Nini matarajio ya ziara hii na manufaa tunayotegemea kuyatarajia? Kwanza, tunategemea kwamba Watanzania watapata fursa za mafunzo katika nyanja mbalimbali nchini India. Kwa kuanzia, ukiacha zile ambazo zinaendelea sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tuna maushirikiano na mahusiano yanayohusisha maeneo mbalimbali ya scholarships, mafunzo. Kwa ziara hii itazaa nafasi nyingine 1,000 za papo kwa papo katika mafunzo katika sekta mbalimbali. Lakini kama mnafahamu, India ni nchi inayoongoza katika mapinduzi ya kidijitali. Kwa hiyo tunategemea moja ya matokeo ya ziara hii ni viwanda na wawekezaji katika eneo hili kuja kuwekeza hapa nchini, ikiwemo smart devices assembly, viwanda vya kutengeneza hizi smartphones na vitu kama hivyo hapa nchini. Na hiyo ni moja ya matokeo ambayo tunatarajia kuyapata haraka haraka. Lakini kama mnafahamu, India ni nchi ambayo pia inafanikiwa sana katika huduma ya afya. Kwa hiyo tunaenda kuimarisha na kupanua na kukuza uhusiano katika sekta hiyo. Kwa hiyo inatarajiwa kwamba baada ya ziara hii, moja ya matokeo ni kuanzisha taasisi ya upandikizaji wa figo hapa nchini. Lakini vile vile tutaanzisha, kutokana na ziara hii, inatarajiwa kwamba kutaanzishwa kiwanda cha kutengeneza chanjo za binadamu na wanyama, na maandalizi hayo yanaendelea. Lakini pia katika sekta hiyo ya afya kuongeza ushirikiano kati ya hospitali zetu na hospitali za India ili kuboresha uwezo na utaalamu na uweledi katika matibabu katika hospitali zetu. Lakini vile vile kutokana na mahusiano katika eneo la afya tunategemea upatikanaji wa dawa katika ubora na kwa bei nafuu. Kwa hiyo hayo ni matokeo kwa upande wa afya. Kwa upande wa kilimo tunatarajia kwamba tutapata masoko ya bidhaa zetu za kilimo. Kama mnafahamu, tunazalisha korosho, tunazalisha mbaazi na mazao mengine ambayo India ni sehemu ya soko. Kwa hiyo mazao kama mbaazi ambayo mnafahamu yanalimwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na mwaka huu nadhani mmeona bei imekuwa kubwa. Imekuwa kubwa kwa sababu India wamenunua mbaazi nyingi. Kwa moja ya matokeo ya ziara ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba hilo soko linaendelea kuwepo na linaongezeka, soko la mbaazi. Lakini vile vile kuvutia uwekezaji. Kama nilivyosema, tunatarajia kwamba moja ya matokeo ya ziara hii ni kwamba wawekezaji wengi zaidi na wakubwa zaidi na mahiri zaidi watashawishika baada ya kukutana na Mheshimiwa Rais kule India kuja kuwekeza hapa nchini, ikiwemo kuanzisha industrial park. Tunatarajia kuanzisha kwa kuanzia kwa ekari 1,000 ambapo makampuni makubwa kutoka India yatakuja na kuanzisha viwanda ndani ya nchi yetu baada ya ziara hii. Na lakini vile vile tunategemea kwamba serikali ya India na makampuni ya India yatakuja kuanzisha karakana ya utengenezaji wa vyombo vya majini. Mnafahamu nchi yetu usafiri wa majini ni sehemu kubwa, na kama una maziwa na bahari na mito mingi kama nchi yetu, basi inatarajiwa kwamba utakuwa na uwezo na utaalamu wa kutengeneza vyombo vya usafiri wa majini. Kwa hiyo moja ya matokeo ya ziara hii ni uanzishaji wa vyombo vya usafiri wa majini kwa sehemu kubwa. Vile vile tunatarajia kwamba mradi wetu mkubwa wa maji ambao tunashirikiana na India sasa hivi wa kutoa maji katika ziwa Victoria, lakini katika kusambaza miji 24, utapata fursa ya kwenda kwenye hatua ya pili na vile vile baada ya ziara hii.